Eh.
Ngoma ikapita.
Ng'ombe. Ehe.
Ng'ombe wa pili mara mwenye nyumba akashtuka.
Mm.
Washikaji papo pita pembeni.
Mm.
Yule mwingine tayari mwingine ameshapeleka yule jamaa anampeleka mwenzake sasa, anampeleka kule kwa dogo sasa kwenye mtumbwi sasa kule.
Mm. Eh. Okay.
Nimebaki na huyu mwingine sasa huku.
Mm.
Akaja akaniambia, jamaa ameshtuka.
Mm.
Ngoja kuangalia. Sasa nikisanuka tu kama nilivyokuelekeza.
Mm.
Yaani tukielemewa hapa shtua.
Eh.
Alafu huku tuna move kwenda kule kwenye mtumbwi.
Kule. Mm.
Kwa sababu ile mwingine tayari ameshapelekwa. Nataka tuchukue hata kama watatu hivi.
Okay. Mm.
Akasema haina noma.
Mm.
Mimi nikasema haina noma wewe, yani fanya kazi.
Sawa.
Yule jamaa akafika akampakisha yule pembeni.
Mm.
Alafu akarudi tena.
Mm. Okay.
Alivyorudi, ndio vipi?
Mm.
Mbia mara kwanza imesanuka.
Mm.
Hapo umeshtoka jamaa, yuko nje.
Mm.
Yuko nje. Sasa tuache hapa twende.
Mm.
Tukanyuka tena kwenda usiku sasa huo.
Okay.
Ika saa 5 sasa usiku.
Mm.
Si vijijini watu wamelala.
Yeah.
Maka vijijini watu wanawahi kulala mapema.
Mapema ndio.
Tukaenda sehemu nyingine.
Mm.
Tukamove tena pale sehemu nyingine.
Mhm.
Fika pale tena ikashindikana.
Mm.
Aya, mbona ngoma ina sita? Nilikwambia saa 6 alivyosema mtaalamu.
Mm.
Tumewahi tu sasa hivi.
Okay.
Nilikuwa tunachukua hata 4 5 hivi. Ile ngoma zinabeba hata ile ule mtumbwi unabeba hata ngoma 5 hizi.
Mm.
Kwa sababu tukichukua ngoma 5. Sasa mimi si na ule kaulevu ulevu kwambiaje?
Mm.
Maana zikifika ngoma zikifika 5 ina maana mimi unaongeza mtoto usiwaze. Usiwaze, usione wasiwasi.
Okay.
Au tu yani mzigo unapoongezeka wewe posho yako inaongezeka.
Sawa.
Na usije kumwambia bosi wako.
Sawa.
Kaambia na noma.
Mm.
Sasa nifanyeje sasa? Sababu nikisema niwakimbie watanidabu.
Itakuwa shida kwako eh.
Itakula kwangu.
Mm.
Watu wana kitu cha moto. Sawa, alafu nimeshakabidhiwa mimi kitu cha moto sasa.
Aha.
Sema game lichezo tu hivyo hivyo bwana, kitakachokuwa na kiwe.
Sasa walivyokupa ile na wenyewe wana nyingine.
Sikujua sasa.
Eh.
Sasa sikuelewa kwa sababu nijifikiria.
Eh.
Je, pindi napewa mimi hii, sijui kama mwingine labda ana nyingine.
Itakuwa inawezekana walikuwa na
Inawezekana alikuwa nayo nyingine. Kwa sababu hawezi kunikabidhi mimi tu wakati ilikuwa ni moja afu nikabidhiwe mimi.
eh. Yeah.
Inakuwa ni ngumu.
Ndio.
Unaona?
Yeah.
Sasa inakuwa kwamba mimi wewe nilicheza nikajua hapa nakabidhiwa lakini naweza kuwa na nyingine. Je, nikisema nipige hivi kona tayari itakula kwangu.
Mm. Yeah. Aha.
Alafu mali ya watu mimi, mashine ya watu na mtumba watu wa bosi itakula kwangu, atasikia jamaa ameuawa sehemu fulani au amepigwa, ameuawa kisa walikuwa wameenda hivi na hivi.
Eh. Eh, eh. Eh.
Wakati mimi nilikuwa najua wanaenda kununua kitu kwa halali.
Eh.
Kumbe kitu kinaenda kuchukuliwa ni game linachezwa pale.
Ndio.
Ndio maana mtu anaweza kuingizwa kwenye game ambapo hujui wewe.
Hujui yeah.
Unaingizwa kwenye game hulijui.
Sijua.
Sasa inabidi ulicheze game, utafanyaje?
Mm. Yeah.
Si umeshawekwa kati.
Mm.
Inabidi game ulicheze kusudi unusuru wewe mambo yako.
Okay. Yeah.
Upite hivi.
Mm.
Ikibahatika ndo Mungu amesaidia ndo unapita, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alinisaidia nikapona.
Mm. Tuendelee, endelea kueleza tukio.
Ehe, basi cheza ile game, sehemu ya pili imeshindikana. Ngoma ya kwanza imeshaenda.
Mm.
Ngoma sasa hizi magame, game la pili pale tunapoenda kucheza tena ikashindikana.
Mm.
Game la tatu kucheza ikashindikana, tukaanza kulamena wao kwenye wao. Wanasemaje? Oya, mimi nikwambia mtaalamu alisema saa 6.
Yeah.
Kuanzia saa 6 ndo ngoma inacheza vizuri. Sasa wewe tumewahi.
Ndio. Yeah.
Tulikuwa tunataka tuchukue nani zaidi sasa. Mbona sawa. Yaani saa 6 ingefika ndio zaidi ingechukuliwa.
Ndio.
Sasa bila wanabishana bishana nikamwambia oya. Nikamwambiaje oya, msilaumiane sana. Kama imeshindikana game usilazimishe.
Mm.
Mimi sawa mchezo nimeshaolewa ndio hivyo na mimi ni mwanamume.
Mm.
Ni kweli dogo tumeshakuelewa yeye. Sasa hapo tusalimishe. Pita hivi na hiyo hiyo moja.
Yeah.
Mwenzake akasema ila dogo ameongea ukweli. Kwa sababu tukilazimisha hapa itatokea mambo mengine.
Yeah.
Kwa sababu tumeshavuruga. Ila kwa sababu tumefaulu moja hii pita nayo tu inatosha.
Okay.
Dogo kisha tutamtoa pesa yake kidogo inatosha, sio mbaya.
Mm. Mm.
Kweli wakubaliana tukaondoka.
Yeah.
Mwenzake akasema ila kweli ushauri kwetu kulazimisha afu baadaye kaje kutokea puani.
Yeah.
Hebu twende afu game tutacheza na siku nyingine tena.
Sawa.
Tuje kwa muda uliopangwa sasa.
Sawa.
Rasmi nikamwambia sasa hapo ndio itakuwa vizuri kwa sababu tukija kwa muda mliopangiwa ndio itakuwa vizuri zaidi.
Sawa.
Unaona?
Okay.
Msilazimishe sasa hivi kwa sababu mtakuwa mnabishana hii game la kwanza sasa nimekubali, game la pili nimekataa, game la tatu nimekataa.
Mm.
La tatu la nne tena mnataka mlazimishe. Maana magame mawili yamekataa.
Okay. Mm.
Maana la tatu itakuwa matatizo.
Sawa.
Sema kweli dogo umeamua bado. Kweli umeongea kweli bwana.
Eh.
Kumbe mimi nataka nijinusuru tu hai ondoke.
Muondoke. Mm.
Kweli bwana.
Mm.
Kwa nimejinusuru, wakakubaliana na mimi tukaondoka.
Mm.
Pap. Oya, ngome iko wapi dogo? Ndio hii hapa.
Mm.
Ah, lete. Wakachukua, kairudisha. Set, pap. Tumefika pale sasa.
Mm.
Tulipokuwa si ni nchi kavu.
Mm.
Dogo tulimwachia kwamba arushe nanga kule juu mbele kidogo kwenye maji.
Eh, eh.
Sasa mulika tochi.
Mm.
Nikajua tayari nisema kwamba dogo ana usingizi.
Eh.
Mulika tochi, mulika tochi, mulika tochi. Tunaona mtumbwi ule amerusha nanga.
Eh.
Sasa utamfuataje? Utaogelea? Uogelee mamba kung'ate. Uzame na mamba.
Okay, okay.
Ah!
Mm.
Kapiga hesabu. Niogelee? Hamna, siwezi.
Mm. Mm.
Mulika tochi, tumbonyezea tochi hivi kama ishara ya tulivyomwambia.
Eh, eh.
Ah, dogo yeye kumbe kasinzia hana habari.
Kalala muda mrefu.
Ai see.
Mm.
Sasa inaelekea saa 6 sasa muda huo usiku.
Sawa. Mhm.
Sema sasa hapa tutafanyaje jamani?
Mm.
Ah, huyu jamaa wako ana usingizi hivi. Umemchukua dogo gani huyu bwana?
Eh.
Ah, ndio mzigo huko hapo sasa. Ng'ombe iko hapo pembeni imeshafungwa.
Eh.
Ah, imelala. Sasa fanyaje? Sasa mimi napiga hesabu kwa sababu hawa nimewashawishi kusudi tuondoke, mwambia hii game imeshakataa hizi tuondoke, afu tumeshakubaliana kuondoka, afu tena dogo tena amesinzia.
Mm. Eh.
Tulikaa kale nusu saa.
Sawa.
Uongo mbaya, tunamulikia dogo tochi lakini dogo kasinzia kwenye mtumbwi.
Mm.
Karusha nanga kama hapa na barabarani kule.
Okay. Ah, sawa.
Ai, si yani nililaumu mpaka nilitaka kuvua nguo.
Eh.
Nijitose tu niseme niogelee tu hivyo hivyo itakavyokuwa na hivyo.
Ah, sawa.
Nimfuate tu dogo, sio mimi ninusuru mali ya watu.
Okay.
Kwa sababu tukija kukamatwa hapa tayari itakuwa imekwisha kula kwetu.
Mm. Aha.
Tutachoma moto hapa maskini wa Mungu.
Eh, eh.
Na mali ya watu itachoma moto maskini, ndio hivyo. Bahati nzuri dogo ndo akawa ameamka, tunashangaa anawasha mashine.
Yeah.
Akaja mdogo mdogo ti, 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 kwa sababu naambia ukija uje mdogo mdogo.
Yeah.
Na silencer tu mdogo mdogo tu ti, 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 ti.
Mm.
Nikasema afadhali, nikapumua.
Mm.
Hivi unajua hata kama umekunywa pombe lakini zinakuisha kichwani.
Eh, ikiwa kwenye situation fulani.
Hey, unawaza.
Mm.
Basi alivyokuja sikutaka kumfokea pale pale, nikamwambia, nikatulia tu.
Mm.
Chukua ile ngoma jamaa akanyanyua, weka kwenye ndinga papo.
Mm.
Batuliza ng'ombe hapana kelele wala nini.
Okay.
Nyamaza kimya. Mwambia dogo tupishe kwenye mashine.
Mm.
Kama mimi kwenye mashine. Kawasha.
Mm.
Mwanzoni toka tu mdogo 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 fika mbele. Ah, nikaichochea. Spidi 100.
Okay.
Fuu, ngoma ikaimba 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 inapasua maji tu.
Mm.
Nimenyosha najua nakoelekea ni huku.
Yeah.
Nyosha. Kaniambia sasa bana, haitakiwi uende kule mnakogua kambini kwenu. Kuna watu wengi, nataka tugue sehemu fulani kuna chocho fulani.
Mm.
Chocho gani? Vile chocho fulani, haya naijua.
Sawa.
Twende.
Mm.
Nikanyokea pale pale. Fika pale.
Mm.
Saa ngapi? Saa 8 usiku.
Yeah. Okay.
Fika pale tukagoesha, tukagoesha wakapakua na mzigo wao.
Mm.
Nikamwambia kwa hiyo dogo, kesho tuwasiliane, njoo kule buchani.
Okay, okay.
Nikamwambia haina noma.
Mm.
Sikupewa hata shilingi 10.
Okay.
Nikasema haina shida. Mali ya watu iwe salama mimi.
Yeah, sawa, sawa.
Kazungusha nikafika. Kwanza nikachukua maji nikaosha osha kwa sababu ng'ombe alikuwa kwenye mle kwa mavi nini.
Yeah.
Nikaosha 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 nikasafisha ikawa safi.
Mm.
Nikanyosha hapo. Kaenda kazungusha kambini pale nikafika nikapaki mtumbwi. Baada kurusha nanga, karusha nikapaki mtumbwi vizuri nikafungua mashine nikaweka ndani.
Mm. Yeah.
Saa 9 sasa hiyo usiku.
Sawa.
Nikalala. Nimelala mpaka saa 1:30 asubuhi nikaamka.
Yeah.
Niambia jamaa, niambia niende kule buchani.
Mm.
Nikaenda mpaka buchani.
Okay.
Kisingizio ilikuwa ngozi. Nitakiwa ngozi ile itolewe.
Okay.
Sababu mkamata na ngozi ndo mwizi.
Sawa.
Basi ile ngozi nilivyoichukua nikavunga mimi mteja wa kununua nini ngozi.
Mm. Yeah.
Kwa sababu jinsi tulivyoongea, wewe uje kama mteja wa kununua nini ngozi, kwa sababu ngozi hii nataka ndio itoke.
Yeah. Sawa.
Ikishatoka tu ngozi basi haina shida hapo. Niambia haina noma.
Mm. Mm.
Kweli nikaenda kama vile mteja wa kununua ngozi, nikauliza wa kwanza, oya, ngozi shilingi ngapi? Hapa 2000 ngozi hapa nakuzia. Una shilingi ngapi? Ah, bei kubwa mno hiyo. Ah, una shilingi ngapi?
Leta bukujero basi. Nikamwambia ngoja nije kwanza.
Yeah. Yeah.
Ile naulizia hapa si bucha ilikuwa hapo hivi.
Yeah.
Jamaa, oya, hii hapa ngozi nyingine tukuzie. Leta hela hapa.
Mm. Yeah.
3,000. Nimekataa huko buku mbili afu unaniambia 3,000. Ah, unanipa shilingi ngapi? Wewe shika hii hapa bwana, mimi na ile hapa. Navunga kama vile natoa mfukoni, nampa hivi kama kiuongo uongo tu yani.
Eh. Eh. Eh.
Anachukua, ah basi poa, yani wewe mwekee kwenye mfuko, mwekee kwenye mfuko hiyo.
Eh.
Unataka ngapi? Ah, moja tu. Oya, uchukue nyingine tena? Hamna nyingine sichukui mimi, moja tu, nilikuwa na moja tu.
Okay, okay.
Inatosha moja hii.
Mm.
Kumbe mimi nataka kidhibiti nikitoa.
Ukiondoe pale.
Kachukua kwenye mfuko, pap. Nyoka.
Kaondoka.
Kaenda mashambani huko nikafika nikatupa huko kwenye kichaka.
Eh.
Kaiacha huko. Baadaye nikarudi.
Mm.
Niliporudi waliponiambia sehemu kwamba tukutane sehemu fulani, nikaenda pale sehemu nikakaa.
Mm.
Muda kidogo kule wenyewe walikuwa sio wabaya.
Mm.
Ondoka akawa amekuja. Sasa anajua kwamba nitapiga nao tena dili lingine.
Yeah, sawa sawa.
Basi akafika pale, oya. Kumbe dogo huko sharp. Yaani tunaona tukaminia bwana, huko sharp bwana. Yaani wewe ni kidume.
Okay, okay. Mm. Uko vizuri.
Uko vizuri wewe.
Mm.
Kaambia yani msihofu, yaani mimi na nyinyi tuko pamoja tu.
Okay, okay.
Maana kama mama maelekezo yakiwa fresh, haina noma.
Yeah. Mm.
Yaani kazi utapiga tu kama kawaida, hata mtoto saa 9 usiku haina noma.
Okay. Mm.
Usiwaze. Kanisabia 80,000 papo mfukoni.
Okay.
Nikamwambia sasa dogo ile nitampaje sasa?
Mm.
Kwani dogo anajua? Nikamwambia hajui, ila lakini sasa anajua kwamba mzigo tumenunua.
Yeah.
Ah, ulimwambia eh. Mpe tena hii hapa inamtosha bwana.
Okay.
Nikamwambia haina noma. Kanipa tena 10,000 ikawa 90. Ndugu nikampeleka, oya. Jamaa ametoa 30,000. Sasa wewe chukua teni hii hapa, mimi teni mafuta huku nimebakiza. Kumbe mimi na mimi nikafinya huku kiaina.
Yeah. Ah, sawa sawa sawa.
Sasa nikapiga hesabu.
Mm.
Sema ah, sasa kama ndo hivi.
Mm.
Mara kaja siku moja, oya, jiandae tunataka twende sehemu fulani.
Mm. Siku nyingine. Mm.
Sasa twende sehemu fulani.
Okay.
Ah, eh. Sasa ile sehemu nasikia kuna watu walishadabwa kule wakachoma moto.
Yeah.
Sema huko mimi sidhani.
Okay.
Sasa bahati nzuri kwa kama pona pona yangu sasa.
Yeah.
Bosi wangu akawa amefika.
Ah.
Alipofika kwa sababu alikuwa hajui huo mchezo tuliocheza mimi.
Yeah. Okay.
Hakujua yeye.
Mm.
Sasa bahati nzuri akawa amefika. Sema ase huko sasa hivi hali imekuwa ngumu ngumu kidogo, nataka ngoma tuhamishe twende kisiwa fulani.
Mm. Sawa.
Akasema alhamdulillah.
Mm.
Hapa nimesaidiwa.
Okay.
Washikaji wakija tu wanakuta mimi wameshamawa.
Ah, okay, sawa.
Akasema hapa afadhali.
Mm.
Nikasema bosi amejuaje? Kwa sababu wale jamaa wangekuja lazima wangening'ang'aniza tu twende.
Yeah.
Naona?
Mhm.
Tena labda wangeniambia hata kwa posho kubwa zaidi ambayo hata wasingenipa, lakini kusudi niwapeleke tu.
Mm. Sawa.
Sasa matokeo yake nikapata madhara.
Okay.
Kwa kweli sikuwahi kushika bastola mimi katika maisha yangu toka nilipozaliwa, lakini nilikuja kuikamata kipindi hicho.
Yeah.
Katika maisha yangu nilishangaa. Hivi kumbe ni hivi.
Mm.
Iko hivi. Shika nzito. Afu mimi mwenyewe nikasema, je, nasema je, alivyoniambia kwamba kuseti hivi, afu niipige.
Yeah. Mm.
Sasa kupiga hata kama nalenga mtu sasa nashindwa kumlenga kwa sababu nitayumba.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa kile kitu kizito kile.
Yeah.
Pa, badala ya kulenga afu unapeka hivi.
Pembeni.
Sasa wapi na wapi?
Okay, okay.
Labda kwa sababu utamshtua raia ambaye ni mwoga atashtuka ule mlio.
Eh.
Unajua wengi raia wakati tunaogopa ule mlio tu. Ukishapiga tu pa.
Eh.
Maana waswahili wanakuambia ukisikia pa, ujue umekukosa hiyo.
Imepita pembeni.
Imepita pembeni.
Mm.
Lakini kama usipoisikia wewe tayari imeshakula kwako. Unaona?
Yeah. Yeah.
Nimeondoka hivyo bosi wangu alivyonihamisha pale.
Mm.
Nikasema nimeshukuru Mwenyezi Mungu hapa angalau niondoke. Kwa hiyo walikuja kunitafuta, ina maana hawakunipata tena, hawakuniona.
Yeah. Hawakukupata. Yeah.
Kajua ameshahama.
Mm.
Yule dogo mwenye mtumbwi huu hivi mashine. Ah, walishaondoka na bosi wake alikuja kwa kuondoka, wameenda kisiwa fulani.
Yeah.
Tayari hapo walikwama kwangu tena.
Okay, okay.
Toka kipindi hicho sasa sikuwa na mawasiliano nao tena wala kwa sababu kama nilikuwa na simu kipindi hicho sikuwa sana simu mimi.
Mm. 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 Mm.
Ni maana sikuwa na namba yao wala hawakuwa na namba yangu mimi.
Sawa, sawa, sawa.
Lakini ni matatizo ambayo niliyapitia ya hivyo
Mm.
ni mengi sana ambayo nimepitia mimi.
Mm. Mm.
Maana nimekatisha katisha kwa ajili ya kuongea hilo swala mpaka kufikia hiyo hatua kufikia hiyo.
Yeah.
Lakini mengi ambayo nimepitia mimi kisiwani mpaka yani ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba hivi mnakutana na watu wanakuja kutaka mashine,
Mm.
wanakuvamia usiku mmelala, mnavua sangala, kipindi unavua sangala.
Mm. Mm.
Wanakuambia unataka singlet mkoti. Mkoti ni hapa.
Mm.
Singlet ni hapa.
Mm.
Alafu nakwambia chagua lami. Nani kanyaga lami kwenye maji.
Yeah. Mm.
Unadumbukia, unakutana na maiti imekatwa mikono.
Mm.
Unategemea nini? Yaani matukio ya majini kama ziwani vile.
Mm.
Yaani huwezi kwenda hivi hivi.
Sawa.
Unatakiwa uende umejikamilisha.
Uwe vizuri. Mm.
Mimi uvuvi nimeufanya sana.
Okay.
Yaani uvuvi ndio nimefanya kazi ya uvuvi mimi kwa muda mrefu.
Mm.
Sasa maana nikupa historia hiyo ya majini hiyo nakwambia hiyo.
Mm.
Mpaka kufikia uvuvi huo kufikia hiyo mpaka nachukuliwa na watu ambao wana silaha kwenda kuchukua mzigo sehemu wakati mimi sijui.
Yeah.
Ndio wanakuja kuniambia tumeshafika nao sehemu.
Mm.
Sasa huwezi kukwepa.
Ya, tuelezee sasa hayo, usieleze kifupi.
Unaona?
Mm.
Sasa ndio maana nakwambia kwa sababu mimi baada ya kutoka ile kazi ya kule
Mm.
nikaa nimerudi tena Mwanza, nimekaa Mwanza nikajifikiria sasa nifanyeje?
Mm. Yeah.
Unaona? Lakini kipindi nimeenda tena kisiwani sio vya Muleba vile, ndio nifanya kazi ya uvuvi sasa tena wa Sangala.
Mm. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Dagaa ndo nilianzia, lakini baadaye kaingia kwenye Sangala.
Mm.
Haya. Fanya kazi ya uvuvi we. Kaka nifikia sehemu ndio maana nikakwambia hivi, kuna mke wa mjomba wangu
Mm.
alikuwa na dawa.
Okay.
Akaniambia, si unafanya kazi visiwani ya uvuvi? Nikamwambia eh.
Mm.
Mimi nataka nikusaidie dawa ya kukusaidia wewe hata kama umezama.
Okay. Mm.
Usika kule wanazama zama ovyo ovyo watu wanakufa. Nikamwambia eh, ndio hivyo.
Yeah.
Sasa basi nataka nikupe dawa.
Sawa.
Umeona hii dawa?
Mm.
Yaani ni vipunje fulani hivi kama vya mbegu.
Mm.
Kama mbegu ya nini ya choroko.
Mm.
Unakunywa viwili.
Okay.
Kama unakunywa kama vidonge.
Okay.
Unapokunywa kama vidonge mara viwili.
Mm.
Viwili vile vinaweza miezi mingapi? Miezi 6
Yeah.
kwa matumizi yako.
Okay.
Vikiisha vile unakunywa tena.
Mm.
Miezi 6 ile ikiisha tena unakunywa tena vingine viwili tena. Kwa hiyo nipa punje 6.
Sawa. Yeah.
Ambaye itakuwa ni miezi mingapi? 10 18. Kwa miezi 6 6 viwili miezi 6 viwili miezi 6, si ndio?
Yeah, sawa.
Kwa hiyo nani 6 miezi 18.
Mwaka mmoja na nusu.
Eh. Kaniambia hivi itakusaidia.
Mm.
Kweli nilichukua.
Okay.
Mara ya kwanza nilisita kuvitumia kwanza.
Mm. Mm.
Kajiuliza, hivi kweli? Kwa sababu ananiambia hivi una uwezo hata kama mmezama mko mbali ya maji ya kisiwa.
Mm. Yeah. Mm.
Mmepata dhoruba, mmezama.
Mhm.
Haya, mnatafuta msaada kuokolewa.
Yeah.
Ukiona msaada haupo, unaweka kwa shuka nenda chini moja kwa moja.
Mm.
Tembea tu. Sababu ukishuka tu kwenda chini, yaani unaona kama vile ni ziwa, lakini unaona kama hivi, kama nchi kavu hivi.
Mm. Okay.
Yaani wewe ni kupita tu unapishana na mawe. So umeshuka unajua kwamba nakoelekea ni huku.
Mm.
Shuka unapishana kama mawe na miti nini.
Mm. Mm.
Unakutana na vichaka na milima milima.
Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Unaweza kuona ule mlima kaka mlima wako ni kakubwa kwa ngoja nikapita pembeni.
Mhm.
Unanyoka unaenda.
Okay.
Wanakushangaa tu unafika nchi kavu hivi. Wewe kama vile ulikuwa umezama kuoga tu.
Ah.
Unatembea na kutembea unafika unaingia nchi kavu. Naambia jamaa tumezama. Wenzangu nimewacha huko sehemu fulani.
Mm. Yeah.
Ndio unachukua pale mashine kuwafuata sasa. Unapeleka unawaelekeza. Ukikuta wameshikilia wanaitaka kushikilia gogo. Ina maana mtu mkishazama umejifunika.
Yeah.
Eh, unashika unashikilia gogo.
Okay. Mtumbwi hauzamagi mpaka chini?
Inategemea na mbao zinazotengenezwa za mtumbwi.
Ah.
Kwa sababu kuna mbao za mtumbwi zinazotengenezwa kwa mbao tofauti. Zipo yale ya kuzama kwenda chini.
Mm.
Yapo kama mbao za mninga, unajua mninga ni mzuri sana. Ni mbao nzuri sana za mninga.
Ah, mninga eh?
Mninga ule hata wiki nzima unakuwa umeelea tu juu ya maji mtumbwi.
Mm.
Hauzamagi.
Mm.
Unaona? Hata kama una mashine hauzami.
Yeah. Yeah.
Basi unaondoka pale unafika unachukua.
Yeah.
Unachukua watu wenzako mnaokoa mnaenda nao.
Yeah.
Kwa mfano sasa, wapo mara nyingi huwa naandika maswali ambapo kuna kitu umeongea, sasa naandika ili baadaye nikinoti nikumbuke kukuuliza. Kwa mfano, umeelezewa mfano wewe uliwahi kuzama chini?
Ndio maana nimekwambia sasa hivi.
Tuelezee sasa, mwaka umetueleza kwa ujumla, tuelezee tu tukio hilo ambalo au namna ambavyo kwako ilitokea.
Nishawahi kuzama.
Ilikuwaje?
Mara ya kwanza mimi kabla sijafanya hivyo, kwa sababu ndio maana nilikwambia kwamba nilipewa ile dawa.
Mm. Mm. Sawa.
Unajua sikuitumia yote.
Okay.
Sikutaka nifanye hivyo zaidi.
Mm.
Kwa sababu ina maana nilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, naweza kufanya tukio afu nikafanya hivyo.
Mm.
Nikijua kwamba mimi nitazama kwenda chini.
Okay. Mm. Sawa.
Sababu ile dawa ukinywa unaweza kuchukua hata kama ni kwenda kuiba, unaweza ukaiba kitu cha mtu au mashine ziwani, ukaibeba afu ukashuka nayo chini, afu ukatembea nayo kwenda kuuza.
Mm. Aha.
Sasa ndio maana ile dawa sikutaka kuitumia zaidi mimi.
Okay.
Niliachaga, nilitumiaga mbili tu kwa miezi 6 hiyo,
Mm.
kwa ajili ya kujiokoa tu katika uvuvi wangu, maisha ya uvuvi.
Okay.
Unajua ziwani kuna mambo ya ajabu sana. Mimi
Sawa.
nishawahi kulala, tuko siku moja tumelala,
Mm.
tumeenda kuvua samaki za ndoano hizo hizo.
Mm. Eh.
Tumelala, ilikuwa karibu na kisiwa cha Rubondo hicho cha hifadhi.
Aha.
Kama watu wanakijua, nafikiri wanaona kielewa, wanakijua.
Mm. Ndio.
Wanakielewa vizuri zaidi.
Okay.
Tumelala. Sasa matokeo yake kuja kushtuka mimi, huyo mtumbwi wetu unavuja.
Mm. Yeah.
Nakuja kushtuka naona maji pa pa pa.
Mm.
Maji yako humu.
Mm.
Na sisi tu unafunga kama vile kama kitanda vile, afu mnaweka nanili
Yeah.
yale ma PVC yale makaratasi yale.
Yeah.
Tandika, afu kuja kujifunika kama mwenye kishuka chake mjaketi unajifunika.
Sawa.
Sasa shika pa pa pa. Tukaangalia maji yamerundikana.
Mm.
Sasa unajua unapokuwa mmelala kwenye mtumbwi ziwani katikati ni usiku.
Yeah. Mm.
Usiku ukiona maji yamejaa, usiwakurupue wenzako.
Mm. Ah, okay.
Wewe nyanyuka wewe mwenyewe kama wewe.
Mm.
Kwa sababu kwa kuwa maji yamejaa, huyu atanyanyuka kwa hofu na wewe utanyanyuka kwa hofu, mtumbwi ukiumba tu kidogo tayari ndio maji yanaingia na kuingia na tayari mnazama na kuzama pale pale.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo inabidi ushtuke wewe mwenyewe, ukitaposhtuka anza kutoa ile maji kidogo kidogo.
Mm. Ah, kidogo kidogo.
Toa unatoa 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 unarusha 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 unarusha, yanapungua.
Eh.
Kishapungua ndio unaambiwa oya, tungekufa nyinyi.
Okay.
Maji si unaona yalivyokuwa yamefika.
Eh.
Eh? Ah. Kwa hiyo mnasaidiana.
Ehe, umelala hapo? Ehe, siku hiyo umelala?
Sasa tumelala siku hiyo,
Mm.
mara nilishangaa kama vile mwanga wa taa, kama nimepigwa spotlight, mwanga mkali sana yani usiku.
Mm. Mm.
Nikashtuka.
Mm.
Wenzangu wawili hawajui.
Okay.
Nikaangalia hivi kama vile nimepigwa mwanga sasa, nikashindwa macho, nikashindwa kuangalia vizuri, nikafumba hivi.
Mm. Eh.
Nilivyofumba nakuja kutoa tena macho hivi, sikuona ule mwanga.
Mm. Haukuona ule mwanga.
Sikuuona tena ule mwanga.
Okay.
Sasa niulize nini? Nifikiri labda kuna boti au meli.
Mm.
Baadaye nakuja kuona
Mm.
kwa pembeni, tumerusha nanga, ni usiku.
Mm. Okay.
Tumelala sasa.
Mm.
Kwa pembeni meli inapita.
Mm.
Bonge la meli. Sikuwahi kuliona lile mimi.
Okay. Mm. Mm.
Sio MV Victoria, sio.
Mm.
Hata MV Bukoba ilikuwa sio.
Okay.
Kipindi hicho ilikuwa MV Bukoba haijazama.
Yeah.
Ah, ilikuwa imeshazama kipindi hicho.
Okay.
Meli gani hiyo? Ila nasikia mungurumo wa meli inalia.
Yeah.
Alafu unaiona kama hapa tuseme na kituo cha polisi hapa.
Yeah.
Lakini sasa unaangalia imepanda kwenda juu ghorofa, afu taa zinawaka kila zile nani, kila ile ghorofa zake zile taa zinawaka, afu watu wanaongea, unasikia maneno ambayo hayaeleweki.
Yeah. Mm. Yeah, okay.
Sasa unashindwa kuelewa lugha gani inayoongelewa mle.
Ah, sawa.
Na imepita karibu, lakini unaiangalia afu unashindwa kuelewa ni nini.
Sawa sawa.
Ah, sasa nikajiuliza.
Mm.
Kwa sababu kuna mtu alishawahi kuniambia kwamba ukiangalia kitu ziwani usiongee.
Na okay.
Nikapiga simu hapa, nikiwaamsha wenzangu nikawaambia kwamba amkeni amkeni muangalie, itakuwa ni vibaya.
Mm. Okay.
Mimi ngoja nyamaze kimya hivyo hivyo.
Mm.
Kaangalia ikaenda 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 ikapitulia mpaka inaishiria.
Mm.
Siku ile kwamba inaenda wapi?
Okay.
Sasa ile tumeamka ilikuwa saa 12 asubuhi.
Mm.
Tunaamka tunaanza kuvuta ndoano zetu sasa kuvua wale samaki tuangalie tumenasaje.
Mm.
Siku hiyo ndio tulipiga samaki sangara.
Yeah.
Sikutegemea.
Okay.
Sasa tumefika nchi kavu.
Mm.
Mimi sikuambia wale tulikuwa nao kwenye mtumbwi.
Sawa.
Tumefika nchi kavu, tumeshamaliza kupima, tumepata hela zetu nini, tumegana kila mtu hela yake nini.
Mm.
Waende kwenye wanaenda baa, kila mtu matumizi yake.
Mm.
Ah. Kaambia jamani, lakini mimi usiku niliona hiki na hiki.
Mm.
Sema, unasema kweli? Sema yeye.
Okay.
Kwanza nilifanyiwa hivi mara taa mara meli.
Mm. Mhm.
Ah. Kwa mbona kutuamsha? Nilishindwa hata kuamsha kuambia.
Okay.
Mwenzake yule alikuwa ni mkubwa yule jamaa tulikuwa naye mwingine akasemaje, dogo umefanya kitu kizuri sana.
Mm.
Sababu ungetuamsha. Maana ilikuwa inakula kwetu. Hiyo ndio bahati ambayo tumepata leo kipato hiki.
Yeah, okay. Ah.
Aliyekwambia hiyo story nani? Nikamwambia nilishaambiwa na jamaa, akaniambia kwamba ukiona kitu hiki sehemu nani ziwani usiongee. Ukiona chochote kile usiongee.
Mkae kimya.
Sababu ziwani unajua kuna mambo ya ajabu sana.
Mm.
Unaweza kukuta mwanamke amekaa juu ya maji.
Yeah.
Alafu yuko uchi, kaa au yuko matiti yako wazi hivi. Alafu kakaa juu ya maji.
Okay.
Sasa msitio mwenzako, oya, angalia huko.
Mm.
Tayari umeshaharibu kila kitu. Wewe ukiangalia angalia, nyamaza kimya.
Ah, sawa. Sawa.
Kama mnaenda kutafuta kuvua samaki, hiyo ndo bahati yako wewe, nyota yako hiyo imeingia kwako. Ni maana tayari mtapata kipato chenu.
Okay.
Sasa chini ya maji huko kuna mambo mengi sana chini ya maji kule. Unaweza ukashuka. Sasa mimi nishawahi kushuka, unatembea chini ya maji, unatembea kama vile nchi kavu.
Tueleze ilikuwaje kwa wewe kutembea mpaka kuingia?
Ni baada ya kuzama. Ni baada ya kuzama. Kule kuzama tulipigana na washikaji.
Tueleze sasa tukio.
Ile tukio ni kwamba mimi tulienda kuvua samaki.
Mm. Yeah.
Baada ya kwenda kuvua samaki wale sangara kwa ndoano.
Mm. Mm.
Maana kipindi tunavua samaki.
Mm.
Matokeo yake jamaa wakaja wakasemaje, tumewachukulia samaki kwenye ndoano zao. Na wakati sisi wanatukuta sisi tuna ndoano zetu tunaendelea za kwao, yani tuko tumepakana kama hapa na huko.
Ah. Yeah, yeah.
Lakini jamaa wakaona, mbona wako kwenye ndoano zetu?
Mm.
Wakaachia ndoano zao kwanza, wakasoza kwa haraka haraka wakitufuata.
Yeah, yeah.
Natumia mtumba kasia sasa, sio mashine, kasia sasa.
Okay. Sawa.
Kasoza haraka haraka wakatufuata.
Mm.
Watufuata kufika pale. Hoya.
Mhm.
Vipi? Hoya, mnatubia samaki zetu eti?
Mm.
Samaki zenu eh. Sisi tuko kwenye samaki, tuko kwenye nani, kwenye ndoano zetu hizi hapa ndio tunaenda nazo, za kwenu si hizo huko.
Mm.
Machupa si mnaona haya maji hayo, kwa sababu alikuwa anafunga chupa za maji kama hizo hivi. Nafunga chupa za maji kwa ajili ya sehemu kujua kwamba hapa tumeweka hatua fulani, unaweka chupa ya maji na kamba inashuka kwenda chini na kajiwe.
Eh, eh. Mm. Sawa.
Kile kijiwe kile ndio kina balance kwamba hapa nitumie vipimo mita ngapi kwenda chini kwa nasa sangara.
Mm. Sawa.
Wanatembelea kipimo gani cha maji.
Sawa.
Unaona? Basi. Ah! Hamna bwana. Kuja kuangalia kwenye mtumbwi wetu, unaona tumejaza mzigo.
Okay.
Mzigo tuna sangara wa kutosha.
Mm.
Bwana bado tunaendelea. Tumekaribia kumalizia malizia.
Mm.
Wao wana sangara sijui kama 6. Sisi tuna kama 30 na.
Mm. Mm.
Hakuna bwana, mmetubia.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nyuma.
Okay.
Kwenye mtumbwi wa kasia ule.
Eh.
Unajua kuna kule kukaa nyuma wewe ndio unakuwa kama kiongozi wa kuongoza nini?
Boti.
Mtumbwi. Jamaa akiwa anavuta kule anaangalia kwambia toa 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 toa. Wewe imeingia huko toa.
Mm.
Unatoa, unatoa mtumbwi hapo. Unatoa.
Yeah.
Anaenda akivuta sangara amwachia kidogo, anavuta, anavuta, anaachia.
Mm.
Mpaka anamnyesha maji anamtoa, ameshika kwenye mtumbwi, anamtoa kwenye ndoano.
Mm. Mm.
Basi anaendelea. Mwingine huko anakunja ile plastiki la ndoano, anakunja, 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 anaweka, anakunja, kunja, anaweka ndoano.
Mm. Yeah.
Basi
Okay.
hapo alivyokuja pale ikawa zali.
Mm.
Sasa mimi wale wenzangu sio walikuwa ni wakubwa kidogo, mimi tunazidiana kidogo tu yani.
Dogo. Mm.
Mimi ndo niko nyuma sasa.
Mm.
Sasa jamaa bana akapiga pale kelele nini nini, oh, acheni ujinga. Hoya pakua samaki hizo, pakua weka humu, wanatubia hawa.
Mm.
Sasa wenzangu nao wanaongea pale wanajitetea, wanasema oya, tumeibia wapi sisi kwenye nani, kwenye ndoano zetu hizi hapa za kwenu sisi huko.
Mm.
Sasa nikamwambia yule jamaa mmoja, oya fulani nilikuwa nafahamu majina, sababu tulikuwa nao karibu tu.
Sawa sawa.
Yaani kambi ziko karibu tu kambi, yani ni ujirani tu. Yenyewe kaambia wewe kambi yetu.
Mm. Mm.
Mbia fulani.
Mnakuaje ndugu yangu? Si za ndoa zenu hizo huko ndoa zenu, sisi za kwetu hizi huko.
Mm.
Tunaendelea na ndoa zetu. Kwa hiyo mmetoka kule nyuma kwa spidi kwamba sisi tunawaibia.
Mm. Mhm.
Hizi ni sangara, kila mtu ana kipimo chake.
Mm.
Kama wewe ulikosea kipimo, basi tumepatia, labda tumepatia.
Okay.
Ah, jamaa akaniambia, dogo unaongea nini?
Mm.
Yaani mnatubia unaongea nini?
Mm.
Alinipiga kasia ya hapa hivi.
Yeah.
Uongo sio mbaya.
Mm.
Ilibidi nivue nguo.
Okay.
Wenzangu wakaniangalia.
Mm.
Yule jamaa wangu tulikuwa tunaheshimiana kama namuita brother.
Mm.
Mbia dogo unataka kufanya nini? Yaani nilivua nguo nikabaki kwenye boxer.
Okay.
Si mtumbwi imeshikana hivi.
Yeah.
Nimwambia sasa wewe, mimi na wewe nataka tuzamishane chini.
Okay.
Atakaye toka kule chini ni nani kati yangu mimi na wewe?
Okay.
Hicho ndio kisa mimi cha kuzama kwenda chini.
Baada ya kumwambia hivyo?
Yaani ile wananiambia hapa acha.
Mm.
Ilibidi wote washangae.
Okay.
Sasa nishapigwa hapa nimeumia.
Mm.
Nimjibu nikupige tena wewe kasi, nikwambia nikurudishie kasi yako ulionipiga au?
Mm.
Ananiambia huwezi, nikamwambia ah siwezi eh.
Mm.
Sio mbaya, sio yani kiukweli sikufichi.
Mm.
Nilimrukia kama vile chui anavyomrukia swala.
Okay. Mm. Yeah.
Ni naye, nilivyokuwa naye
Kuna maji.
nikadondoka naye.
Okay.
Ile purukushani purukushani mimi na yeye.
Mm.
Nikaona haina haja.
Mm.
Simsumbue sana. Nilimnyanyua tu juu hivi.
Yeah.
Unajua kwenye maji mkiwa mtu mnakuwa mwepesi sana muda mwingine.
Okay.
Mnyanyua juu, mimi nikashuka na kushuka.
Mm. Mm.
Sasa sijui kama alipanda kweli, sielewi. Ndio maana hicho ndio kisa nilichokifanya mimi.
Mm.
Nikaamua kushuka mimi kwenda chini.
Okay.
Nikaondoka zangu.
Kwa ulivyoenda chini
Nishuka mpaka chini nikatembea.
ndio kwa umetumia ile dawa yako.
Ile dawa si nilikuwa nayo, nilikuwa nimeitumia sasa kipindi hiyo.
Tueleze sasa safari yako ya chini hiyo kutembea ilikuwaje? Ulikutana nini na nini na ilikuwaje? Na unatembeaje hivi?
Ndio maana nakwambia kwenye hili ziwa hili liache jinsi lilivyo. Ziwa lina mambo mengi. Ni kama baharini, kama mtu anayetembea baharini, mtu aliyepitia kwenye bahari. Mimi bahari sijapitia, lakini ziwani mimi nimeshapitia.
Mm.
Ziwani mimi kuna milima na mabonde kama jinsi unavyoona hivi nchi kavu hivi.
Okay.
Kuna sehemu kutana na mawe mawe, kuna sehemu kutana na miti miti, machaka chaka, sehemu milima milima.
Mm. Mm. Yeah.
Na unatembea, yaani unatembea kama huko kama vile nchi kavu tu unatembea hivi.
Mm. Mm.
Lakini huko chini ya ziwa.
Okay.
Nilinyoka tu mwenzangu nikanyoka Nilivyoangalia hapa sitaki kutokezea hapa, nikatokezea sehemu nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Kweli nimewacha wawili lakini walikuja walinikuta niko kambini.
Okay.
Wewe umefikaje huko?
Mm.
Nikamwambia nimekuja tu kawaida.
Okay.
Basi jamaa mpaka analalamika kule kwamba wewe kwani yeye yuko wapi?
Mm.
Aliibuka juu, alikuja tena juu, wewe ukabaki chini.
Okay.
Pia basi. Kwa hiyo wako naye? Wako naye.
Mm. Mm.
Jamaa alikuja kuniona anashangaa, anasema hivi ni wewe au ni mzimu?
Yeah.
Kama mimi sio mzimu bwana.
Mm. Mm.
Mimi kama mimi.
Ah, okay.
Umefikaje huko?
Mm.
Kaambia haikuhusu, huwezi kujua. Jamaa akamwambia fanya mambo yako lakini usinifuatilie mimi.
Yeah.
Ila usifanye ugomvi ziwani hata siku moja na mtu.
Okay.
Nikamwambia nitakuja nitakumaliza afu mimi napita hivi, wewe unabaki hivyo hivyo kivyako, wanakuja kukuta wewe marehemu.
Sawa.